Nawe. Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe.
Wema ulionifanyia ni wema ambao hata we mwenyewe ungefanyiwa ungefurahi. Hiyo ndio inaitwa utu wema. Bwana Yesu apewe sifa. Na najua watu wengi sana ambao Mungu amewaita, niwaambie watu wengi ambao Mungu amewaita, anaweza asiwe na upole, asiwe na kiasi, lakini utu wema wengi wanao. Na watu wengi wanaoumizwa dunia hii ni watu ambao wana utu wema. Watu wengi ambao wanaumizwa kwenye mahusiano, wanaumizwa kwenye maisha, ni watu ambao tunda hilo lipo tayari. The fact that you are called a chosen. Naomba Mungu anipe neema siku nifundishe somo la chosen. Watu waliochaguliwa wanachaguliwa toka tumboni na wanapewa utu wema. Yesu, Musa alikuwa mtu mwema toka tumboni. Hesabu 12:3. Tuliangalie moja ya tunda ambalo lilimfanya Mungu ampende Musa sana. Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la upole lilijionyesha ndani ya Musa kuliko ndani ya Miriam na Haruni. Alafu kama unasomaga Biblia utakuja kukumbuka wakati Miriam na Haruni wanamsema Musa, kuna kitu kilitokea. Mungu aliwatokea akawaambia, huyu mtu mnayemsema ni mwaminifu sana. Kwa hiyo Musa hakuwa tu ni mpole, lakini Musa alikuwa na uaminifu. Uaminifu wa Musa ni kupokea maagizo na kuyafanyia kazi kama alivyoagizwa. Kanisa, naomba unipungie mkono kama umenielewa. Jamani, uaminifu tu sio kuiba, sio kutokuiba na kutokudokoa. Uaminifu ni kufanya maagizo kama ulivyoagizwa. Ukiangalia maagizo ya Torati yalikuwa mengi sana. Maagizo kwenye Torati yalikuwa mengi mengi mengi, lakini Musa kichwa yake iliyashika na alikuwa akitekeleza kama alivyoambiwa. Na hata sehemu aliyoshindwa Musa alisaidiwa na watu ambao walikuwa na vipawa vinavyotokana na kile Mungu ameweka ndani ya Musa. Kwa hiyo Mungu aliweka maagizo ndani ya Musa, akaweka utekelezaji ndani ya Yoshua, Huri, Haruni, Miriam na wale kina Medadi na Shula. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu wakamsaidia kutekeleza pale ambapo halikuwa hawezi kutekeleza. Mtakatifu, nataka nikwambie hichi. Mbinguni hatutaenda kwa sababu tumeokoka na tuna karama. Mbinguni tutaenda kwa sababu ya matunda. Matunda ndiyo yatakayotufikisha mbinguni. Matunda ndiyo yatakayotufanya tumuone Mungu. Matunda ya kiroho ndiyo yatakayotufanya Mungu atujibu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mpo hapa mna uhakika mkiomba usiku asubuhi Mungu anajibu? Bwana Yesu asifiwe. Umeshaona hiyo hali? Yaani ukigusa tu, ukipress usiku wa leo una press, God please have mercy, God please have mercy, and then tomorrow he shows you mercy. God please do something, God please do something. Alafu pale pale Mungu anafanya kile kitu. Kama Mungu akifanya madogo kwa wakati, nataka nikwambie yale makubwa pia yana wakati wake, atayafanya kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Makubwa ambayo unamuomba, kama ukimuomba Mungu akulaze salama, akakulaza kwa wakati, amini kwamba unapomuomba mambo mengine ambayo ni makubwa kwako pia yana wakati wake. Makubwa yana wakati mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati wake mkubwa utakapofika yatatekelezeka. Shetani anafanya kazi kubwa sana kuua picha ya Mungu ndani ya mtu ili mtu atafute picha nyingine. Mfano, Ibrahim alimuomba Mungu mtoto miaka 25, unajua. Alipofikisha miaka kama 13 ya kuomba mtoto, picha ya Isaka ilipotea. Kanisa, unanielewa? Picha ya Isaka ilipotea ndani ya Ibrahim. Akajadiliana na mke wake na mke akakubali. Usifikiri mke alikubali kwa sababu alipenda. Alikubali kwa sababu kulikuwa hakuna namna. Akamwambia ninatamani nizae na Hajiri. Akamwambia sawa, lakini sio kama mimi nimependa, ila siwezi nikakuzuia. Na ndio maana Hajiri alivyopata mimba ya Ishmaeli akaanza kumdharau Sara. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumdharau Sara, na Biblia inasema Sara akarespondi kwa kumtesa.
Bwana Yesu apewe sifa. Sara akarespondi kwa kumtesa kwa sababu hicho kitu alishakiona. Kilichomfanya Ibrahim akamtafuta Ishmaeli ni picha kupotea ndani. Kinachowafanya watu wengi leo kumtengeneza Ishmaeli kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, kwenye huduma, labda kwenye eneo lolote la maisha, kinachofanya watu wamtengeneze Ishmaeli ni kwa sababu wamepoteza sura ya Isaka ndani yao. Ukiona unapingwa sana juu ya ndoto yako, haimaanishi Mungu ameikataa ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo tunda la kiroho linaloitwa uvumilivu linapoanza kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, kila ambaye ameokoka mwenye Roho Mtakatifu analo hilo tunda linaloitwa uvumilivu. Lakini tunda la uvumilivu haliwezi kuwa revealed kama haujavumilia. Kuvumilia ni kungoja kwa matumaini, ukiamini kwamba unachokiamini ndicho kitakachotokea kama ulivyoahidiwa. Maana yake yoyote anayevumilia ana picha ndani. Yoyote ambaye anasubiria ni kwa sababu anaamini picha iliyokuwa ndani kwamba picha anayoiona itatokea. Shetani akikupinga kwenye picha yako haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa kuifanya itokee. Inachomaanisha ni kwamba anajaribu kuiondoa picha ya Isaka ili ukatafute alternative inayoitwa Hajiri ukamtengeneze Ishmaeli. Na nataka nikwambie, Ishmaeli akitokea akimtangulia Isaka, kuna siku atakuja kumbeza. Sijui kama unajua kuna kipindi Ishmaeli alikuwa anamfanyia dhihaka Isaka, unajua hicho? Walikuwa wanakaa compound moja, akawa anamfanyia mokari. Ibrahim akatumia akili, kwa sababu baada ya kumpata Isaka Mungu akamjalia na wanawake wengine, akapata nao watoto wengi sana. Akatumia akili Ibrahim kabla hajafa akaacha mirathi, afu akawasogeza mbali, akawasogeza wote mbali na Isaka. Nini kinatokea mpaka leo? Wote wamekuwa mataifa na wanamsumbua Isaka ambaye ni Israeli. Umeelewa mtakatifu? Taifa la Israeli unaloliona ilikuwa ni kiwanja ambacho Ibrahim alimwachia Isaka, na alishajua mapema. Wengine akawapa Kuwait, wengine akawapa Iraki, wengine akawapa Irani, wengine akawapa miji tofauti, na wenyewe wakawa mataifa. Na leo wanataka warudi pale katikati wamfute mdogo wao. Nini Mungu anataka kukufundisha? Utakapo rush seasons, utakapoharakisha picha iliyo ndani yako, kitakachozaliwa kitazaliwa premature. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunapata premature answers, sio kwa sababu ni wakati wa kujibiwa, ni kwa sababu Mungu ametuhurumia, tutatoka kwenye kusudi, inabidi akujibu kwa haraka ili asikupoteze. Unashangaa jibu ulilolipata, it is a premature answer, ambacho utatakiwa tena kuliendelea kulilelea hilo jibu ili likue tena, wakati lilikuwa linaweza kumalizika kukua. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua watoto ambao ni premature? Mtoto amezaliwa na miezi 7 ama miezi 6 ama miezi mingapi? Watoto wa namna hiyo jinsi wanavyokuwa, wakati wa kukua kwake kunakuwa na changamoto nyingi sana. Labda mpaka akisha stabilize between 18 mpaka 21 huku ana stabilize. Lakini kipindi cha ukuaji hichi kinakuwa na attack nyingi, na attack zile ni kwa sababu immunity yake haikukamilishwa ilipokuwa tumboni. Kuna immunity inayokamilishwa tumboni na kuna immunity inayokamilishwa na ziwa la mama. Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema kuna immunity ambayo inakamilishiwa tumboni ambayo huyu mtoto haikukamilika kwake. Kwa hiyo akipata ataki ambazo zilikuwa zinategemea defense ya immunity ya ile miezi 3 tumboni, zile attack zinampata kwa sababu hakumaliza kupata kile cha tumboni alipokuwa kule. Wakristo wengi sana tuna majibu premature kwa sababu Mungu anatupenda sana. God does not want to lose you. Narudia, nasema Mungu hataki kukupoteza. Ndio maana kuna kipindi ukizidi kulia, hata kama jibu lako aliko tayari, analazimika kuleta manyunyu ya lile jibu ili we ufurahi, usitoke katika uwepo, kwa sababu alitumia gharama kubwa kukutengeneza. Amekutengeneza kwa gharama, na the way anavyokuona saizi ni kama umechoka, umekata tamaa, ama unataka kutoka. Yamkini uvumilivu wako ndio umefikia mwisho. Uvumilivu wa mtu yeyote una mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu wowote una mwisho, lakini Mungu anachokikusudia, mwisho wa uvumilivu wako unatakiwa uwe mwisho ambao ni Mungu alikusudia kukujibu. Sio kama nimeeleweka. Jamani, kama Mungu alikusudia kukujibu ndani ya miezi 3, uvumilivu wako ukiishia miezi 2, ule mwezi mmoja utafanya chochote ili upate furaha, kwa sababu umechoka kuvumilia. Yani tunda lako halija exceed wakati wa Mungu. Ndani ya wakati wa Mungu tunatakiwa tuwe tuna wakati wetu sisi ambao unalingana na wakati wa Mungu, so that we cannot give up. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuzidishia uvumilivu kwa jina la Yesu.
Najua kila mtu ana picha ndani, kila mtu ana picha. Ukikosa picha ya ndani labda hauna akili vizuri, lakini wengi tu wote tuna picha. Bwana Yesu apewe sifa. Labda una shida, lakini mimi naamini wewe una picha, mimi nina picha, tuna picha kubwa ndani ambazo hizo picha zinaitwa Isaka. Lakini shetani all the time anakuja na picha inaitwa Ishmael. Kila dakika anakuja na picha inaitwa Ishmael. Ulivyokuja njiani umekutana na option nyingi zinaitwa Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Option nyingi zinaitwa Ishmael. Nimeona video ya mdada mmoja kwenye mitandao, alikuwa anaelekea kanisani, akafika mpaka mlangoni, akakumbuka hajamtembelea boyfriend wake kwenda kumpikia chapati. Akasimama, akageuzia pale kwenye mlango, akarudi akaenda kupika mpaka muda wa ibada ulivyoisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akirudi pale, Yesu akirudi kwanza kwa kanisa kama hilo, nadhani hata kwa mchungaji kuna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu akiweza kugeuzia pale akiwa amekanyaga pale, nadhani shida ipo kila eneo. Shida ipo kote kote. Yaani amefika mpaka pale, akageuza, akarudi, akaenda akapika, akamaliza, akazitangaza zile chapati na zilizobaki akasema anauza, akazikagua, akafanya moja na mbili. Nikashangaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Roho ya uchaji inaondoka watu wakiacha kuomba. Ukiacha kuomba uchaji hauwezi kukaa na wewe. Yamkini labda hiyo madhabahu haiombi. Madhabahu ambayo mtu anaweza kugeuzia pale, yamkini labda hiyo madhabahu haiombi. Watakatifu, roho ya uchaji imepungua leo kwa sababu watu wameacha chain ya maombi, watu wameacha maombi, watu wameacha yale makundi ambayo yalikuwa yanatengeneza umoja, makundi ambayo mlikuwa mnashikamana, labda una wenzako wawili ambao mlikuwa mnashikamanaga, mnaomba, mnaamshana saa 9 mnaomba. Leo amwamshani ile saa 9, saa 9 inawakuta mjalala. Bwana Yesu asifiwe. Zamani mlikuwa mnalala mapema mnaomba. Right now mnalala saa 7, saa 8, mko tu mlikuwa mnaongea, mnawazua kwamba okay, haya tunayoyapitia labda mpaka lini. Kumbuka ukilala saa 7, ukilala saa 8, saa 9 huwezi kuamka. Kile kikundi chenu kipo, ule umoja wenu upo, lakini purpose ya ule umoja sidhani kama ipo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haui kikundi mkiwa na kikundi, shetani anaua kusudi la kikundi. Kwa hiyo mnaweza mkaanzisha vikundi vya maombi. Watakatifu, kuna vikundi vya maombi vimeuawa na ndoto. Mmemuota mwenzenu mmoja alikuwa anaomba kuliko wote, na shetani akawaletea ndoto, akaonyesha ameshika usinga. Watu wakaanza kumwisolate, wakamwisolate. Mwisho wa siku kikundi cha maombi kikafa. Kwa hiyo shetani anachoshughulika nacho ni purpose kuliko action. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anashughulika na purpose kwa sababu purpose ndio kitu kikubwa zaidi. Your purpose will birth your fruit. Bwana Yesu apewe sifa. Purpose yako itakupush mpaka utazaa zawadi yako ya kiroho. Hiyo zawadi ambayo itakupeleka kwenye tunda la kiroho, tunda la upole, la uvumilivu, la kiasi, la utu wema. Matunda yote ya kiroho yanategemea character. Character zetu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndani mwa maombi tunatengenezewa character. Sio kila mtu mzuri alikuwaga mzuri jamani, si ndio? Na sio kila mtu mbaya alikuwaga mbaya. Una uwezo wa kujitengeneza ukawa mtu mzuri ndani mwa maombi, na unaweza ukabadilishwa ukawa mtu mbaya baada ya ahadi nyingi sana zikavunjika kwenye maisha yako. Kila anayekuahidi anavunja ahadi yake, kila anayeahidi anavunja ahadi yake. Inafika hatua labda unabadilika. Kwa hiyo characters can be made. Bwana Yesu asifiwe. Characters are born and characters are made. Nadhani mshasoma hicho kitabu kinasema leaders are born na kuna leaders are made. Kuna viongozi wanaozaliwa na kuna kiongozi anayetengenezwa, kwa sababu there is no option, lazima hiyo familia wewe utaiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wito huu ukakurudishe tena kwenye maombi. Nasikia sana kuna familia unatakiwa uombe, wewe ndio unatakiwa uombe. Unapoomba nikwambie, sio kila mmoja kwenye ile familia ataamini maombi yako. Wale wale unaowaombea hawatayaamini maombi yako, lakini maombi yako ndiyo yanayowavusha. Kama hauna kiasi, kama hauna uvumilivu, utaacha kuomba, kwa sababu unaotaka kuwavusha ndio hao watakao kupinga. Mtumishi wa Mungu Musa alikatishwa tamaa na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, we ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu? Unataka kuniua mimi kama yule Misri? Kumbuka anataka kumtetea Muisraeli, lakini ni Muisraeli huyo huyo ambaye anataka tena naye kumkataa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi watakao kupinga ni wale ulioitwa kwa ajili yao. Wengi watakao kukatisha tamaa ni wale unaotakiwa kuwavusha. Kama utakuwa na jicho la kuwaangalia kwamba hawa ndio vizuizi, siku ukivuka utawapiga vijembe. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakayovuka utawaongelea mafumbo. Kuna watu hapa wako wawili. Bwana Yesu asifiwe. Walinivunja moyo. Sasa no, necessarily ikiwa hivyo, moyo wako usipomaliza kutengenezwa, moyo wako ndio utakuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe.
Watakatifu, iko hivi, unapopita kwenye changamoto, yale maneno unayoyatamka ndiyo yanayosababisha changamoto iendelee kuwepo ama ifike mwisho. Kuna kipindi utakuwa na changamoto ya kufanana na ile ile ya jana, lakini utatamka maneno ya tofauti. Changamoto yako ya leo uliongea maneno mengi sana magumu, afu changamoto yako ya kesho ni shukurani tu. Mungu, jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe. Ile ya jina lako ibarikiwe ndio imefungua mlango wa msimu mpya. Ninatamka baraka kwa jina la Yesu. Natamka ustawi kwa jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, tunaenda kumwambia Mungu, ninaomba matunda ya kiroho ambayo bado hayajaonekana ndani yangu, ya Wagalatia 5, labda tunda la kiasi, labda mtakatifu, labda na wewe unakula pasipo kiasi. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu unafunga. Kuna watu kwa kuwa wanafunga wanasema okay, kikipatikana kweli wanapiga. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ikipatikana juisi ya kusaga, juisi ambayo iko processed na maji kunywa, anapiga vyote. Sasa sio mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya, lakini Biblia imeongelea kiasi, kiasi ambacho wewe hapo uliokoka ukiiona chips, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wafanya biashara mpo humu ndani, mnajua jinsi, unajua biashara jamani, si ndio? Chips zamani ilikuwa inafanywa tu shwa shwa shwa, unaweza ukaikuta na nzi shwa shwa, ikapigwa na yai na nzi akaiva kwenye yai, ukamtoa ukapiga. Hii ilikuwa ya miaka ya 90 na bado ilikuwa ni tamu sana. Chips ya leo imebadilika kidogo, ina kapers na pearl, iko pale, ina vitu vitu fulani, imekuwa nzuri, na ukiiona huna kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Maadamu umeilipia, hata wanasema eti plate ya seafood ni shilingi ngapi? 30,000. Yaani mimi na akili yangu nitoe 30,000 afu kwenye sahani niache kitu. Sasa sikutumi kuacha kitu, lakini kuna ustaarabu unaitwa take away. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ustaarabu unaitwa take away. Hiyo unayo practice huko ndio utakayo practice mpaka mbele za sehemu zako ambazo ulitakiwa kuheshimika. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na mtu anayetaka kujiandaa kuwa mtu mkuu. Jamani, ukiwa mkuu, mimi kuna vitu najifunza sasa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mkuu akitaka kuokota inami hivi mbele za watu, watu wanaotaka kukuheshimu, unataka kuokota, unakema. Hamna. Nenda kasome vitabu vya leadership vya mtumishi wa Mungu Ben Carson, utagundua mtu mkuu anainama hivi, anachuchumaa na anaokota. Yaani kuna kila kitu utafundishwa. Ukifika kwenye interview ukiwa unaongea unafanya fanya mkono hivi. Ni kitu cha kisaikolojia, sio kitu mimi nimetunga. Toka miaka ya 60. Viongozi, nenda kaangalie video za Haile Selassie na kutuma vitu ambavyo ukienda ukiangalia labda vitakusaidia. Kaangalie video za Nyerere na Haile Selassie. Walikuwa wakiongea wanafanya mikono hivi. Ukifika kwenye interview watu wanaangalia mpaka impression ya mwili wako hivi. Sasa kuna watu ambao mmeokoka mnasema mna vibali. Ya mimi na kibali, mimi kazi nikitafuta kwanza watu wanapendea uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa mama, na uso wako mzuri. Sawa baba, na uso wako handsome. Lakini kwambia ukweli, kuna ofisi zitaenda beyond handsome na beautiful. Mtu anayeongea akiwa amefanya mikono hivi psychologically ni kwamba ni mtu anayejiamini na mtu anayetoa sauti tumboni. Lakini mtu anayeulizwa maswali anajibu kweli, lakini anafanya hivi. Mimi uwezo wangu, mimi nipeni. Mimi uwezo wangu ni mkubwa eti. Amina. Mimi ningekuja Yada hapa afu ningekuwa na ubiri somo zuri, lakini ninahubiri hivi. I'm telling you, many people would not listen. Amina. Many people would not listen. Na sauti ya hivyo inachosha watu, wanataka kufikia mwisho. Lakini sauti inatoka tumboni. Alafu namna unavyokutana na mtu mkuu, Deborah nakuomba. Namna unavyokutana na mtu mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, diplomatically speaking, umekutana na bosi wa ofisi fulani, unamtingisha hivi dakika 3. Bosi nakushukuru, nakupenda bosi, nakupenda, fanya mambo bosi wangu, fanya hivyo bosi. Na kuhakikishia upati kazi hata kama umejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu hupati kazi hata kama umejaa Roho. Nenda kaangalie video za viongozi wa dunia, utakuja kugundua hata kusalimiana kuna kiasi. Shida ni kwamba ukishaokoka, wewe ukiwa ni mtu mwenye pendo, unaamini watu wote wanaopendwa, na kuna watu hawapendi kushika mkono muda mrefu. Mimi mfano, Bwana Yesu apewe sifa. Upo. Sasa nilikuwa nakuja nyumbani ulikuwa mdogo. Unanikumbuka? Hayo maneno upati favor. Even on a free table eat what you can afford. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hii imeleka. Nasema hata kwenye meza ya bure kula ambacho kinalingana na fedha yako. Unaweza ukamaliza kula alafu mwenzako akanyakuliwa tu. Utalipa tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajui kama ni unyakuo, utalipa. Kuna watu nawaambia sincerely speaking, tukitoka hapa na Pastor Moses tukasema nazungumzia kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tukisema tutoke hapa sincerely twende supermarket uchukue chochote, unasema watumishi hawa leo lazima waone. Lazima waone. Iko wapi baby walker? Una mtoto mama? Bwana Yesu asifiwe. Una mtoto?
Utaenda unataka utuonyeshe kwamba unajua kufanya shopping. Chukua kitu hichi. Unafika kwanza, huwezi kwenda kwenye shelf kabisa. Lazima uende pale reception ukaulize, naomba vitu vya bei kubwa humu ndani. Hichi kimoja unaambia kuna perfume ya milioni, nasema ngoja niwaonyeshe. Nasema hivi, even on a free table eat what you can afford. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, viasi vimetukosesha favor kwa watu. Tumekosa viasi kwenye matamshi. Sijui kama unajua kuna watu uliwakwaza kwa kitu ulichotamka na hawajakwambiaga. Kuna watu ulitamka neno na kutokea pale wakakwazika. Mungu anasema ameweka mlinzi kwenye kinywa chako, mngojeze malangoni pa midomo. Kuna watu wanaumia sana na neno moja and they don't come back again. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye maisha yako hawarejei kwa sababu kuna kitu labda ulitamka kikamuumiza. Kwa hiyo Mungu anataka ukawe na kiasi, hata ukiwa na hasira hesabu maneno yako, kwa sababu utayaachilia, utaongea, lakini you cannot reverse them. Kuna vitu utakutana na watu wapya, utaongea, alafu kesho watageuka maadui. Watakapogeuka maadui watatumia vile vitu kinyume na wewe. Ambao mmesoma chuo mnajua mwaka wa kwanza unakuwa na marafiki epe, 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 mnatembeleana, mnatembeleana. Mwaka wa pili kaona kutembeleana. Mwaka wa tatu kama kuna mtu anatembelea ni hawa wa marafiki mmoja wawili. Mwenyewe nilipokuwa mwaka wa kwanza marafiki walikuwa wanakuja kwangu marafiki 20. Mpaka watu wanasema, huyu kijana katoka wapi? Afu aliyetoka Dar es Salaam ni mtu mimi mmoja tu. Wasema watu wa Dar es Salaam wana kibali. Mwaka wa pili nilivyoanza kunena kwa lugha sikuwa na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kunena kwa lugha sikuwa na rafiki. Nilipoanza tu maombi, na kuna rafiki yangu alinitamkia live. Tulikuwa marafiki mno, akaniambia katika uamuzi wa kipuzi uliofanya kwenye maisha yako ni kuanza kumtumikia Mungu. Na akaniambia kabisa ni uamuzi wa kipuzi, lakini I made the decision and started serving God. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, kuna maamuzi yako hayamtegemei baba, hayamtegemei mama. Ni maamuzi yataenda kukuzalia tunda litakalo kuvutia mataifa. Ninatamka hayo maamuzi yakaje juu yako kwa jina la Yesu. Kuna matunda Mungu ana kiu anataka yazaliwe. Hii ibada ikazaa hilo tunda kwa jina la Yesu. Ninatamka maisha yako yakawe na hilo tunda kwa jina la Yesu. Watu wakikuangalia wakalione hilo tunda, tunda la ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Sijui kama unaona, Mungu alilinganisha watu wote duniani akaona mpole kuliko wote ni Musa, akampa grace ya kuongoza watu milioni 2. Biblia imeandika watu 600,000, lakini theologically speaking wanaongea kwamba sehemu yoyote utakapokuta kuna wanaume ujue wanawake wamezidi. Kwa hiyo wanaume walioandikwa pale walikuwa ni 600,000. Watu wana approximate Musa alikuwa anaongozana na watu 2 million. Bwana Yesu asifiwe. Watu milioni 2 wanamfuata mtu mmoja kabla Mungu hajampa watu wengine nyuma yake 70 wa kumsaidia. Alikuwa anaongozana nao usiku na mchana. Nachotaka nikuaminishe ni kwamba kuna wengine walikuwa hawamuoni sura. Wanajua kabisa kwamba hapa tunamfuata Musa. Usifikiri hiyo ni grace ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu milioni 2 wakisimama hapa hata mjuani, hata 10,000 ya mjuani. Yeye alikuwa anaongozana na watu wengine hawajawahi kumuona, lakini wanajua tunafatana na Musa na atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Imani waliomwekea ilikuwa inaakisi uaminifu alionao yeye kwa Mungu. Unapopunguza uaminifu kwa Mungu, unapunguza na imani watu walizokuwekea kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia matunda yako ya kiroho yakaakisi biashara yako, yakaakisi ndoa yako, yakaakisi kila eneo la maisha yako. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Amina. Naomba utumie muda mwingi kumwambia Mungu, ninaomba ukanipe utu wema, upole kiasi. Namshauri mtu mmoja ambaye umeumizwa baada ya kufanya wema, usiache. Bwana Yesu apewe sifa. Umeumizwa baada ya kusema ukweli, usiache. Umeumizwa baada ya kuwa mpole, ulikuwa mpole watu wakateka advantage, usiache. Matunda yako ya kiroho yasije yakawa quenched kwa sababu ya trials ama tribulation ulizopitia. Don't let bad people change you because you are a good person. Do not change because of circumstance. Do not change because of what you went through. Endelea kuwa mtu mzuri na watu wazuri watakuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wazuri watakuja kwenye maisha yako based na jinsi wewe ulivyo. Sijui kama unajua Mungu anatuleteaga watu kutokana na tulivyo. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ni mtu wa shari, tukitoka hapa tukienda Morogoro, cha kwanza kama wewe ni mshari utakutana na washari wenzako pale kituoni, mtagombana we. Lakini kama ni mtu mcheshi atakutana na komedi wenzake. Na kama ni mtu wa kiroho atakutana na watu, hata mmoja utakutana naye. Kuna kipindi nilikuwa nasoma na nilikuwa na sijaokoka, lakini kuna kijana wa ajabu sana alitokea, alikuwa ameokoka na akaniambia mimi siwezi kuongea na vijana wengine wote ila nitakuwa naongea na wewe.
Na nilikuwa sijaokoka na nilikuwa kama wale vijana wengine, lakini na yeye huyo mtu Mungu akamtumia sana kuniepusha na mabaya. Maana mara nyingi ananipigia simu ananiambia uko wapi? Namwambia niko sehemu fulani. Ananiambia kuliko ni kukaa nao, njoo kae na mimi. Tunaenda na ameokoka. Na kule kule nilipokuwa nakaa akainuka mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka kuna kipindi nilipata 70,000, ilikuwa ni nyingi kwangu kama 700,000. 70,000 kipindi hiyo. Mungu akaniambia ile 70,000 mpe huyu jamaa aweke meno. Alikuwa ana meno hapa. Ameokoka, ni pastor. Mimi nilikuwa sijaokoka na nipo tu kama watu wengine ambao hawajaokoka, lakini eneo ninalokaa kwa sababu ya kitu Mungu alichoweka ndani yangu, alipremeditate akaniandalia watu wawili. Mungu akakuandalia watu kila unapoenda kwa jina la Yesu. Mungu akakuandalia watu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yule mtu alikuwa ni kama ananichunga. Nikikosea, nikigombana. Nakumbuka kuna siku niligombana na mtu nikashika kisu. Niliposhika kisu akatoka dirishani na meno yake yale akasikitika. Akaniangalia machoni alafu akarudi ndani. Nilijisikia hukumu ndani, nikajikuta naachia kile kisu narudi ndani. Narudi ndani kwa sababu tu mtu ametokea mlangoni ameniangalia. Alafu baadaye hakuongelea lile jambo, akaniongelesha tu mambo mengine, mtumishi vipi, kwema, hivi na hivi, wewe utamtumikia Mungu. Amina, akaondoka. Siku nilisikia kupanda, sasa sijajua, naweza kaangalia hii video bado hajaweka meno, 70,000 yangu kaweke meno. Bwana Yesu asifiwe. Niliulizia bwana, niliulizia meno shingapi? Kaambiwa kuna meno ya 4 70,000. Nikapanda mbegu. Naamini kipindi kile alikuwa ndo anaoa, ilisaidia sana kwenye ndoa. Kwa hiyo naamini bado mtumishi hajaweka meno. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuinulia watu popote utakapoenda kwa sababu ya kitu kilicho ndani yako. Usije ukazungukwa na watu wabaya ukaacha kufanya wema. Tusimame. Tusimame, praise, kaeni sehemu yenu. Naomba ufungue moyo wako ukaombe matunda. Mwambie Mungu, naomba niumbie tunda. Niumbie tunda la uvumilivu. Kuna mambo lazima niyavumilie mpaka yatakapoisha. Mwambie niumbie tunda la ukiasi, tunda la utu wema, tunda la fadhili. Karibu praise.
Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo
oh, moyo,
wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo
nataka moyo wangu, oh,
moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo
moyo wangu, moyo wangu, wangu, moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo
sema moyo wangu, wangu,
moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu,
nataka nafsi yangu, nafsi yangu, nataka ifanane nawe Yesu, nafsi yangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka Nane nawe
Yesu, moyo
Baba, moyo wangu, moyo kule kuwaza kwangu
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
ufanane nawe Baba, moyo wangu, Baba, moyo nataka
nifanane nawe Yesu, moyo
Baba, moyo wangu, Baba, moyo wangu, nataka
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Baba, Baba, moyo, moyo, shughulika na tabia zangu, yeah, nataka
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Baba, moyo wangu, maana ndiko chemichemi za uzima zitokapo Bwana. Nataka
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Baba, moyo wangu, ndani moyo wangu, moyo, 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 moyo,
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
moyo wangu, moyo wangu, nataka ufanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka ufanane nawe moyo, ndani moyo wangu, Baba, moyo wangu,
moyo
nataka
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
ndani moyo, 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 moyo.
moyo
Erananabasekataya nananabasaya.
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako. E Mungu, E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Ah, E Mungu, unichunguze,
unichunguze, jue
uyajue mawazo yangu. E Mungu, e Mungu, maneno
maneno
ya kinywa Kibali mbele E Mungu,
zako. E Mungu,
E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, unichunguze, uyajue mawazo yangu. E Mungu, maneno ya kinywa cha na mawazo ya moyo yapate
Yapate kibali mbele zako, Ee Mungu.
kibali mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa nisikie, sio mimi ninayesema, ni Mungu. Kuna mtu mwezi wa 12 huu unatakiwa ujitoe sana, kwa sababu mwezi wa kwanza kuna kuinuka kwako. Mungu anachoniambia, watu hawatakuelewa, lakini wewe unaelewa wapi unakwenda na Mungu. Mungu ananiambia jitoe, tulia, omba, tulia, funga. Naongea na mtu, tulia, funga, tulia, omba, omba, toba. Wewe kuna kitu Mungu anataka mwanze kufanya kuanzia mwezi wa kwanza. Ananiambia kuna sehemu anataka akupeleke. Hicho kitu Mungu anachotaka kufanya kupitia wewe ni kikubwa. Hiyo mikono yako Mungu ameiwekea kitu cha kwake. Anataka mkafanye kitu kikubwa pamoja. Kwa hiyo anachoniambia, mwambie mwanangu asijali huu uchovu anaochoka saizi, nitamfariji mwezi unaokuja, nitamfariji kule tunakoelekea, maana mwisho utakuwa mwema kuliko tulikoanzia. Ananiambia mwambie huyo mtu kwamba mwisho, utukufu wa mwisho, na andiko la huyo mtu ni utukufu wa mwisho, Hagai 2:8-9. Ananiambia mwambie utukufu wa mwisho. Huu mwezi wa 12 na kuona unashambuliwa na mambo mengi. Huu mwezi wa 12 unapitia mambo mengi. Huu mwezi wa 12 kukosa kwako kumekuwa ni kwa ajabu. Unashangaa unapungukiwa kupita kawaida, lakini bado unaendelea na Mungu. Hata siku zingine kufika kanisani unashangaa kwamba umefikaje, kwamba unaombaje, kwamba unaendeleaje mpaka leo na Yesu ambaye kakaa kimya. Lakini Kristo ananiambia nikwambie utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho. Ananiambia mwezi ujao watu wengi, sio tu wewe kufutwa machozi, ila utawafuta machozi wengi. Rapashika ya ndurubukoria repasika. Kristo ananiambia mwambie mwezi ujao Mungu atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itapona. Je, hapana. Naona ubao wa malaika, naona bao la malaika, alafu namuona huyo mtu anavushwa, na kuona unavushwa. Hayafuta machozi
ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi ya hasara,
hapo miaka itakoma,
hapana
Kifua, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema popote Yesu ambapo sikuwa na tunda lako, uliponikusudia niwe na tunda lako, tunda la upole, tunda la kiasi, tunda la fadhili, tunda la utu wema. E Bwana Yesu, niumbie matunda yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Sisi tu watoto wako tunaomba ukatupe uvumilivu. Kanisa, kila mmoja shuka mbele za Mungu, jishushe mbele za Mungu, mwambie Kristo, niumbie matunda ya kiroho sasa. Niumbie tunda la kiroho Yesu, niumbie tunda la kiroho Mfalme. Zaidi yako hapana Mungu kama wewe Yesu. Ripa mando robokoria shaka, ripa mando robokoria. Kanisa, omba matunda ya kiroho. Matunda ndiyo yatakayotupeleka mbinguni. Rikamando robo satarabakoria, rikamando robo satarabakoria sika, indarabasatarabakoria saka. Kanisa, endelea kuomba, mwambie Yesu nisamehe, yamkini watu wamenifanyia mabaya nikaacha kutenda wema, nirudishe tena katika nafasi ya wema, katika kiti cha wema, kiti cha kutenda wema. Leo hii charity zimepoa ni kwa sababu watu wamechoka, watu hawaoni faida ya kwenda kusaidia. Ripa mando robo saka, ripa mando robo saka, ramando robo saka, yando robo saka, ramanda robo koria sika, indo robo sata robo koria sika, inda robo sata robo koria manda robo sata. Kanisa, kila moja omba, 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 usinitege, omba, omba, bubujika, bubujika. Katika Ukristo kuna kipindi cha kulia, katika Ukristo kuna kipindi cha ukimya, katika Ukristo kuna kipindi cha kutokueleweka. Hata wale wanaokupenda watakupenda, lakini hawatakuelewa. Hata wale ambao wanakuombea watakuombea, lakini wataacha kukuelewa. Kipo hicho kipindi katika maisha ya kila mtu ambaye Mungu amemkusudia. Yamkini sasa hizi watu hawakuelewi, yamkini sasa hizi watu hawakuoni, yamkini sasa hizi ni kama mbegu umepandwa katika ardhi, lakini utakapomea mataifa yatashangilia. Ripa koria mandorobosaka, ripa mandorobosata rabasika, rika mandorobosata rabakoria sika, rika mandorobosata ramasata rabakoria, ribosanda rabasata rabakoria, rika mandorobosata rabasika, rika mandorobosata rabakoria, orapasikamanda, rapasikamanda. Yesu anatafuta watu watakaoamini, watakaobeba utukufu wake, ambao hawatazira. Yesu ananiambia, niambie kanisa, kanisa, watu wanazira, watu wanazira, wengine wanasema mbali, wengine wanazira, wengine wamechoka, wengine wamekata tamaa, wengine wanaongea kila aina ya maneno, wamezira. Yesu anasema, Yesu anasema, waambie wasizire, ninatafuta mtu nitakayemwamini akabebe utukufu mkubwa. Ripa koria manda, ripa koria manda rabashaka. If your relationship with God depends on people, you are not yet related to God. You are related to the people God connected you with. Riko shaka ya manda, riko sandara makoria manda, rika satara manda rabashaka, rika manda rabasata, rika manda rabasata rabakoria, indara basata rabakoria sika, indiri basata, orama satara makoria, indara basata rabakoria manda, korama satara makoria manda rabasata, indara bakoria sata, karamanda rabasata, kandara basata rabakoria, indara basata rabakoria, orapasika. Endelea, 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 endelea. Yesu ananikumbusha nikwambie kitu. Kuna ukiona shetani ana nguvu ya kuzuia hela sehemu, ana uhalali, ana uhalali wa kuizuia. Kwa hiyo ninakumbushwa nimwambie mtu, omba toba ule uhalali shetani alionao kuzuia pesa yako. Kuna uhalali anao. Labda nyumbani kulikuwa kuna shiraini, labda nyumbani kulikuwa kuna kuhani ambaye alimtumikia kwa pesa. Kwa kuwa alimtumikia shetani kwa pesa, shetani leo ana uhalali wa kuzuia pesa. Shetani hawezi kuzuia pesa kwa nguvu hiyo kubwa kama hana uhalali. Ripa shaka ya manda, ripa shaka ya manda, ripa shaka ya manda, ripa shika, ripa shanda ya maka, oh rapashika, oh rapashaka. Endelea kuomba. Karamando rabasata, kanda rabasata rabakoria, indiribusata, indiribusata rabakoria sika, onda rabasata rabakoria, indarabasata rabakoria sika. Kanisa, usiache kuomba hapo ulipo, hapo ulipo piga magoti omba, hapo ulipo kaa chini omba, hapo ulipo kaa kwenye vyombo omba, usinyamaze omba, mwambie akurudishie hofu ya Mungu. Ukipoteza hofu ya Mungu mapema hivi, utakuja kuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani siku ya mwisho? Rapakoriamanda, rapakoriamanda, oriamandorobosata, oriamandorobokoria sata, indiribosata rabakoria sika,
Satarabakoria, Oramayata Mandarabakoria, Indiribu Satarabakoria. Biblia inasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. Ripasika, ripasika, yatoromokoria manda. Machozi yako yatafutwa, machozi yako yatafutwa. Mungu atafuta machozi, machozi ya hasara, machozi ya hasara. Rapakoria mandorobosata.
Kanisa, endelea. Endelea, bubujika. Bubujika, lia mbele za Mungu. Haupotezi muda. Haupotezi muda, haupotezi muda. Ipo siku dunia itakuona. Ipo siku utasimama mbele ya mataifa. Hayo maneno sio makeup. Nisingeyasema Mungu akaachilia nguvu.
Rikamandorobosata, rikamandorobosata, lia mbele za Mungu wa Israeli. Rikamandorobosata, Mungu aliyewainua kina Netanyahu wakasimama kwenye enzi wakatawala miaka na miaka, atakuinua utakaa kwenye kiti miaka na miaka. Yatamakorianda, yatamandorobokoria, yatamandorobokoria sata, yatamandorobokoria, indarabasatarabakoria, indarabasatarabakoria manda, inderibusatarabakoria, inderibusatarabakoria manda. Kanisa, usiache kunena kwa lugha. Omba, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye kiti chako. Saa ya Mungu imefika, saa ya Mungu imefika.
Kanisa, endelea. Endelea, omba. Omba. Naona watu wanageuka wanakuwa moto, watu wanageuka wanakuwa moto, watu wanageuzwa wanakuwa moto, unakuwa mwali wa moto. Mungu aliyekuweka hilo kusudi ndani yako anakuona unavyochelewa. Sio wewe unayechelewa, ni Mungu. Mungu mwenyewe ameweka kusudi ndani yako. Anajua kabisa kwamba kwa wakati hilo kusudi linatakiwa kumanifest. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa hiyo usirudi nyuma, kwa hiyo usiache kuomba, usiache. Yesu ndiye aliyekuita na ndiye atakayekuinua. Miaka 10 itatiwa ndani ya mwaka mmoja, na wewe utatazama na kumtukuza na utasema hakika huyu ndiye Mungu aliyeweka miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Huyu ndiye Mungu aliyetenda. Zile baraka za miaka na miaka atazitia ndani ya miezi 12, maana yeye ndiye Mungu, zaidi yake hapana mwingine kama yeye. Hapana unabii wa Mungu utakaodondoka, hapana unabii wa Mungu utakaodondoka,
Hapana neno litakalodondoka. Karamandorobosata, kandarabakoriamanda, karabasataramanda, kandarabasatarabakoria, indiribusata, indiribusatarabakoria, indarabasatarabakoria manda, indarabasatarabakoria, koramayata, koramayandorobosata, koramandarabasatarabakoria, kindiribusatarabakoria, kindiribusatarabakoria manda, oriamandarabasata, indiribusatarabakoria, indarabakoria sataramanda, indarabakoria sata, oriamandarabakata, oriandarabasatarabakoria, indarabasata, indarabakoria mandarabakata, oramayata mandarabakoria, indarabasatarabakoria manda, indarabakoria sata, oriandarabakata, indarabakoria mandarabasata, kandarabasatarabakoria, indarabasatarabakoria manda, oramayata mandarabasata, indarabasatarabakoria manda, indiribusatarabakoria, indiribusatarabakoria manda, oramayata mandarabasata. Hiyo miguu iwake moto sasa. Walishika hatua zako, walishika hatua zako, waliokamata hatua zako, waliokamata nyota yako. Karamandarabasata.
Kanisa, endelea, toa sauti, toa sauti. Nataka kusikia unatoa sauti ndani ya moyo. Tolea sauti moyoni kabisa. Yes. Endelea, endelea. Tolea sauti ndani kabisa. Tolea sauti ndani kabisa.
Rikamandorobosata, rikamandorobosatarabakoria, indiribosatarabakoria sika, indiribosatarabakoria, indiribosatarabakoria sika, indiribosatarabakoria, kandarabasatarabakoria sika, indiribosatarabakoria, oramayata mandarabakoria, indarabasatarabakoria sika, oriamandorobosata, oriandorobokoria manda, oriamandarabakata, oriamandarabasatarabakoria, oriandarabakata, oriamandarabasatarabakoria.
Roposhaka. Ninamwona Mungu wa Israeli ananiambia wakati umefika, ataingia kwenye vyuo vikuu, vijana wa vyuoni wataokoka, vijana wa vyuoni watakuwa na nguvu za Mungu, wa vijana wa kwenye vyuoni. Huku kuna wachungaji mtaitwa humu ndani, mtakuwa mkihubiri kwenye vyuo vikuu, mtakuwa mkihubiri kwenye vyuo, na watu wa vyuoni watakuwa wengi waliookoka kuliko wasiookoka. Watu wengi watamcha Mungu katika vyuo. Mwaka unaofuata Yesu anaingia kwenye vyuo vikuu. Mwaka unaofuata usije ukakata tamaa, utapewa field chuoni, utapewa watu chuoni, utapewa vijana chuoni, utakuwa ukifanya ibada na vijana wengi, utainua vijana wengi.
Ripusika, Reposika, ninaongea na wewe, nimesikia ndani Yesu ananiambia atakupeleka kwa vijana, atakupeleka kwa vijana, anakufundisha saikolojia ya vijana ili akakutumie kwa vijana, anakufundisha saikolojia ya taifa ili akakutumia kwenye taifa, anakufundisha saikolojia ya watu ili ukamtumikie yeye. Karamandorobosata kandarobosatarabakoria indiribosatarabakoria indiribosatarabakoria manda indiribosatarabakoria indiribosatarabakoria manda oramayata mandorobokoria indorobosatarabakoria sika oria mandarabakata indiribosatarabakoria indiribosatarabakoria manda indiribosatarabakoria.
Endelea, endelea, endelea. Ombea mifumo ya nchi, ombea mifumo ya taifa, ombea mifumo.
Reposika reposhaka ya manda repokoria manda repando roboshacha repando. Kazi yako ipo, kipawa chako kipo, nyota yako ipo, neema yako ipo. Karama sata ya manda, karama sata ya manda, karama sata ya manda, ya manda ya manda, orama yata ya manda, indarabasata rabakaria indiribosata rabakaria manda indiribosata rabakaria indiribosata rabakaria manda indiribosata indiribosata rabakaria indiribosata rabakaria manda indiribosata rabakaria indiribosata rabakaria manda orama yata manda yata manda rabakaria indiribosata rabakaria indarabasata rabakaria manda indarabasata rabakaria indoroboshikiri manda indorobosikiri manda robosaya indorobosikiri manda indorobosikiri manda robosia indaribosata rabasia oria mandorobosacha oria mandorobosata rabasika.
Endelea, omba, usikate tamaa. Omba, mwambie Mungu, naomba nisikate tamaa. Tunda linaloitwa uvumilivu, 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 uvumilivu. Mwambie ninaomba ukanipe uvumilivu, alafu ninaomba jicho langu la kiroho likaone. Repo shaka turubushika ya yorubushi. Mungu hachelewi wala hawai. Anakuona, anakuona na ameshatengeneza njia saba mbele yako. Ameshatengeneza njia saba ambazo hakuna mtu atakayezifunga. Ananiambia mwambie nimetengeneza njia saba mbele yake, hakuna mtu atakayezifunga hizo njia. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafunga wala hapana atakayefungua, naye atafungua wala hapana atakayefunga. Ramashaka ya mandoroboshaka rikamandoroboshaka rikamandoroboshaka. The keys of the house of David are set upon my shoulders. I will open doors no man can shut, and I will shut doors no man can open. I shut the doors of misfortune and I open the doors of fortune. Repa shata good fortune. Repa sika manda, repa sika yamanda, repa shaka, rema shata yamanda.
Karamandorobosata, kandarabasata rabasika, kandarabasata raba, kandarabasata rabasika, kandarabasata rabakoria, kandarabasata rabasiki, kandarabasata rabakoria, andarabasata rabakoria sika, indiribosata rabakoria, indiribosata rabakoria manda, indiribosata rabakoria manda rabasata, oramasiki anda, yandarabasata rabakoria, indiribosata rabakoria manda, indiribosata rabakoria, kandiribosike, kandiribosike ribosanda, kandiribosanda rabasika.
Chemchemi za uzima zitokapo Bwana.
Endelea kuomba, usinyamaze hapo chini. Undorobosikiri ndiribokoria, indorobosata rabakoria, ndorobosika kule kwenye kona omba, kandorobosikiri bosaya, indiribosata rabakoria. Karama zinapatikana ndani mwa maombi, zinatunzwa kwa maombi, zinalelewa kwa maombi.